Kwa sasa hivi katika manispaa ya Iringa wajumbe wameruhusiwa kuingia, lakini ambao wameingia ndani ya ukumbi ni wale ambao wana vibali maalum vya kuhudhuria kikao hicho maalum ambacho ni cha kupiga kura cha kutokuwa na imani na mstahiki meya wa manispaa ya Iringa. Lakini katika hali ya nje ukumbi au nje ya ukumbi kuna baadhi ya wafuasi wakiwemo wa Chadema lakini na wanachama wa CCM wakisubiri hatma, nini mustakabali wa meya huyu, kama kweli itakuwa hivyo kama wengine ambavyo wanataraji ama ataendelea kubaki katika kiti chake cha umea.
Sawa, labda hawa wajumbe ambao walizuiliwa, hivyo vibali vinatoka kwa nani na kwa nini siku zote hawakuwa navyo mpaka leo wamefika hapo wakazuiliwa?
Vibali ambavyo vinatakiwa kutolewa vinatolewa na ofisi ya mkurugenzi, lakini cha kushangaza, na siku zote kulikuwa hakuna vibali, lakini cha kushangaza siku hii ya leo katika baraza hili kumeonekana kuwa na vibali, lazima uwe na kibali kutoka kwa mkurugenzi. Kwa sisi waandishi wa habari pia baadhi yao tumezuiliwa kuingia kutokana na kukosa hivyo vibali.
Kwa hiyo hivyo vibali ni kwa watu wote, si kwa hao wajumbe tu, hata kwa waandishi wa habari pia walitakiwa kuwa navyo.
Mpaka kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari tunapewa na afisa habari wa manispaa, lakini ni baadhi ya vyombo vimechaguliwa kuingia katika baraza hilo.
Labda je, hao wajumbe walifanya jitihada zozote za kumtafuta mkurugenzi ili wapate hicho kibali cha kuingia kwenye hicho kikao?
Hakuna jitihada zilizofanyika. Baada ya hapo ni matamko tu kwamba kila mtu aondoke, kwa sababu hata polisi pia hawa wa field force wapo nje ya ukumbi wakisubiri kile ambacho kitatokea. Lakini baada ya hapo uruhusiwi kusimama nje ya ukumbi, unatakiwa uende mbali kutokana na hili gonjwa la corona.
Sasa kuna hali ya tumeona, umeeleza kwamba kuna wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwa wapo nje hapo, labda wao shida yao kubwa ni nini?
Wao shida yao kubwa wanachokisubiri hapa nje ya ukumbi, wanataka wajue hatima ya meya kwamba anaweza kuendelea na kiti chake ama ndio hivyo, hiyo kura ya kutokuwa na imani naye inaweza ikafanya maamuzi yake.
Labda kuna jambo lolote wamelieleza
Lakini wapo au wafuasi
hao wafuasi?
wao ndio hivyo wanasema wanasubiri, kama basi hawatakuwa na imani nao, basi na yeye watachukua maamuzi yote ambao wao wenyewe wanayaona yanafaa kwa wakati huo. Lakini wengi ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia, wapo nje ya ukumbi, wamekaa kina mama kutoka kata mbalimbali wamekaa nje ya ukumbi.
Sasa je, hali ya usalama sasa ipoje hapo? Jeshi la polisi wanalizungumziaje tukio la mkusanyiko wa watu kama hao hasa katika kipindi hiki cha corona?
Jeshi la polisi wanatawanya watu, lakini wanawaita kwamba bwana, kwa sasa hivi kutokana na hili gonjwa la corona haruhusiwi mtu kukaa watu zaidi ya wawili, kwa hiyo cha msingi mtawanyike, hatutaki kuona watu. Lakini katika ukumbi kuna garden moja hapa karibu na manispaa ya Iringa, ndio watu wengi wamekaa hapa wakisubiri hiyo hatima.
Kwa hiyo watu ni wengi sana manake hapo katika garden ya Iringa mjini.
Ni wengi lakini sio wengi sana, ni baadhi tu ya kina mama, kina baba wachache, lakini wengi wao wanaonekana ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kilichojiri ni kwamba tayari kura ishapigwa na matokeo yametoka kwamba mstahiki meya akapata kura 12 dhidi ya 14. Kwa hiyo sio meya tena wa manispaa ya Iringa, lakini yeye mwenyewe hakubaliani na uamuzi huo. Lakini wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na madiwani wanayo furaha kubwa kwa kile ambacho kimetokea.
Labda wajumbe walikuwa wangapi?
Wajumbe walikuwa, maanake bado hapa tulipo nje kidogo tunafanya interview.
Sawa, meya mwenyewe amesemaje sasa?
Meya mwenyewe anasema kwamba yeye hakubaliani na hicho kitendo kwa kile ambacho kimetokea, lakini yeye anasema kwa sababu matokeo yametangazwa na naibu meya kwamba tayari sio meya tena. Yeye meya mwenyewe anasema huenda aliteleza tu ulimi wake, lakini yeye bado anajua kwamba yeye ni meya wa manispaa ya Iringa.
Ndio kauli ambayo ameiongea mwenyewe.
Ni hoja ambayo ameiongea sasa hivi.